Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu Waislamu, tuko katika kueleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akituelezea namna ya kufanya tazkiyatun nafs, na mtu ambaye atakuwa amefaulu kuitengeza nafsi. Nafsi alivyotuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akhbatha, ni mbovu kuliko mashetani 70. Nafsi hiyo moya. Na pia akatufundisha namna ya kuifanya taskia, yani kuisafisha ile nafsi ukaifanya njema. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangulia kutufundisha, atuambia katika suratu Wash-Shams wa Duhaha, atuambia kad aflaha man zakkaha, amefaulu mwenye kuitengeza ile nafsi yake, mwenye kuitengeza, kujibidiisha kuifanya nayo ibada. Wakad khaba man dassaha, na amefeli mwenye kuiwatilia nafsi yake paka ikawa ni yenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafsi ziko daraja, ziko sampuli nyingi. Katika Qur'ani zimeelezwa nafsi takriban 7. Kuna nafsi mutmainna, kuna nafsi amaratul bisu, kuna nafsi nyingi zimeelezwa takriban nafsi 7. Hizo zimeelezwa katika Qur'an. Basi namna gani tutaitengeza nafsi zetu? Nafsi zetu tutazitengeza kuziletea istighfar kwa wingi, kusoma Qur'ani, kumsabihi Mwenyezi Mungu katika midomo yetu, ukawa ni mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daiman, si kutoa matukano au maneno machafu. La tatu, kusoma Qur'ani, kufanya ibadati tofauti tofauti. Hao ni mambo ambayo hata kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika moja ya kutengeza nafsi yako. Basi mimi na wewe tutengeze nafsi zetu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiziachilie nafsi zetu zikanzenye kutuangusha na kututia motoni. Mwenyezi Mungu aturuzuku taufik ya kutengeza nafsi zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Piga stop.